Bana, kwanza habari za asubuhi.
Safi
Kumekucha.
Salama.
kabisa.
Safi kabisa.
Kwanza niwapongeze vile vile bwana, kabla sijasahau bwana.
Nani?
Wakongwe mmetuheshimisha sana. Nimeona lile bango pale la DSTV wasema mmetuheshimisha sana Wakongwe. Wale vijana mmewatoa kabisa. Yaani vijana afu kama waliopanga Wakongwe hivi. Alafu vijana kwa mwishoni vijana yani mmewaacha kabisa. Yaani Wakongwe wameng'aa. Bwana sio mchezo. Bango kubwa namna hii.
Kabisa. Bango kubwa bwana.
Sijaona bango kubwa namna ile mimi. Liko hapo kwenye roundabout hapa.
Bango kubwa.
Bwana ukifika hapo wacheki watangazaji wa msimu mpya wamewekwa pale.
Wa DSTV.
Dudumizi yuko pale katika namna hii.
Sawa sawa.
Mnyama kabisa. Yuko na wazee wenzake namna hii.
Yeah.
Nchi imeondoka hii.
Bana sasa hapa juzi kumetokea taarifa ya Senzo Hamilton Mbatha Mazingisa kuwa anaondoka kwenye klabu ya Young Africa. Senzo alikuwa ni CEO, Chief Executive Officer wa klabu ya Young Africa. Lakini kabla ya hapo Senzo alikuwa na cheo hiko hiko akiwa klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Ni cheo ambacho alianza kukifanyia kazi akiwa Simba, na Simba ilipata cheo hiko baada ya kuwa imetoka kwenye mabadiliko ya kutoka kwenye mfumo wa kawaida uliokuwa unatumia zamani. Cheo hicho kilikuwa ni cha katibu mkuu. Alafu ikaja sasa afisa mtendaji mkuu, Chief Executive Officer. Walianza na Magoli alafu baadaye akaja yeye, na sasa hivi anacho Barbara. Lakini alikuja yeye, wakati amekuja alikuja akiwa amebeba matumaini ya wanasimba na Watanzania wapenda mpira, wakiamini kwamba mpira wetu sasa unakuwa transformed, unakwenda kwenye level za kimataifa, kwa sababu tumekuwa tukiona tu watu huko nje, oh, CEO si Manchester United, CEO si wapi wapi, wanasema yes, sasa tuna transform mpira wetu, tunakwenda kwenye level ambazo na sisi tutakuwa tunafahamika, especially alipoletwa mtu kutoka nje.
Wow.
Gerard utajua mtu na mimi mtakumbuka, na nafikiri hata Bibi Mama na Musa, zamani hawa watu wakija hapa walikuwa wanakuja kama TX, unakumbuka eh?
Experts. TX. Na magari yao ni TX.
Hata magari yalikuwa ni kwa TX. Mimi kwa kwetu Mtwara pale, yeah, kulikuwa na magari yanaitwa kwa FINIDA, Finnish International Development Agency, mradi wa ki Finland, lakini ulikuwa unaitwa TX.
Tanzania Expert.
Nyuma pale unaandikwa TX.
Ndio.
Sasa hao ni ma TX. Ukiwa TX wewe ni expert, wewe ni mtaalamu. Yaani wewe una kitu cha juu unakijua ambacho sisi tumetafutana humu ndani tumekikosa, hatuna.
Tuna true story.
Na unapokuja unataka sasa uimplement hicho kitu na utuonyeshe kwamba nyinyi mlikuwa mnakosea sehemu hii, hii inatakiwa kuwa hivi, hiki inatakiwa kuwa hivi, hiki inatakiwa kuwa hivi, na hata maisha yako, namna yako ya utendaji kazi yanatakiwa yawe ya tofauti na ile level ambayo sisi tumetukuta nayo tukiwa tunaifanyia kazi.
Ndio.
100%.
Kwa mimi nimeangalia mambo mengi, kuondoka kwa Senzo, watu wamezungumza, watu wanasema oh, mpira wetu mtu analalamika hivi, lakini mimi kwangu nimejaribu kumevaluate Senzo tangu amefika akiwa Simba na akiwa Young Africa. Kwangu mimi ni moja kati ya watu ambao tumewahi kuwa nao wakija na wakibeba matumaini makubwa, lakini wakashindwa kutupa kile ambacho tumekitegemea.
Wakashindwa.
Yes, kwa hiyo mimi katika picha kubwa namuona Senzo kama mtu ambaye ameshindwa.
Failure. Kwa nini failure?
Ya, kwa sababu ukiangalia Simba ambayo alikuta, alipaswa kuwa ametengeneza club organizational structure kwenye klabu ile ya Simba ambayo mpaka leo ingekuwa inafuatwa. Angekuwa ametengeneza, amefanya paperworks, documents kadhaa ya namna ambavyo klabu inapaswa kuendeshwa. Angekuwa ametoa nini vya kufanya na nini vya kutofanywa, vya kuachwa, kwa sababu sisi alitukuta katika maeneo ambayo sisi wenyewe hatujui kwamba kitu gani, hatujui, sio kwamba kwa kiasi hicho, ni kwamba level yake yeye ilikuwa kubwa. Alikuja akiwa ametajwa kama mtu ambaye ametoka kwenye World Cup ya mwaka 2010, alikuwa hapo kwenye kamati na nini, kwa hiyo amefanya kazi na watu wengi wakubwa. Lakini nilichokuja kujifunza baadaye ni kwamba yes, ana experience ya kutosha, amefanya kazi na watu wakubwa. Na kwa mfano kama World Cup alikuwepo kwenye kitu kinaitwa Local Organizing Committee. Mnapofanya shindano kwenye eneo la nyumbani, sio? Kuna wale watu wa FIFA wanakuja na kamati zao, lakini kuna ile kamati ya nyumbani.
Ndio.
Hata hapa mkifanya mashindano labda ya CECAFA pale TFF wakati mimi nafanya kazi, pamoja na makamati mengine wakuja na CECAFA, lakini nyinyi wa nyumbani pale LOC mnakuwa na kamati yenu ya na wanakuwa na watu wale wanakuja kuwasaidia cha kufanya nini.
Ndio. Ndio. Muhimu lazima.
Yaani lazima mjue mnatakiwa kufanya nini pia. Alikuwepo, amepata hiyo experience, lakini nimepata shaka kama angeweza kuwa na uwezo ambao tulikuwa tunautarajia atudeliver, yani adeliver hapa kwetu,
Ndio.
Na kwa Yanga kufanya chochote.
alafu akawa anaondoka, ametuachia nini?
Hajafanikiwa vile vile.
Mimi niko tayari kuwa Kupingwa, lakini mtu anionyeshe yani ni kitu gani, legacy gani ameiacha ambayo leo unaweza ukasema kwamba bana hapa alifanya huyu.
Asante Senzo.
Bin Kazumari, kwani kwa nini ameondoka? Ametoa sababu zozote?
Ameondoka sababu ya huku ni ya kifamilia. Nafikiri na inaweza ikawa inalingana pia kama alivyoondoka Simba. Kitu kinachonipa wasiwasi kingine. Sijui kama mnakumbuka namna Senzo alivyoondoka Simba.
Ilikuwa ni ghafla ndani ya masaa.
Ghafla tu. Alafu wakiwa wanaendelea naye na watu wote wa Simba walalamika sana kwamba it was unprofessional.
Aliresign. Ilikuwa ni
Inakuwaje sasa kwa mtu ambaye tumemchukua nje tukiamini kama mtaalamu, namna yake anavyoondoka kwenye klabu, yani bora hata sisi wenyewe tulioko ndani hatuwezi kuondoka namna hiyo. Kwa nini?
Haikuvutia kabisa.
Maana yake hii inaanza kutupa picha kwamba huyu mtu kumbe tulimwamini ni professional while he was not.
Movie ya Senzo imekuwa kama movie ya Manara.
Ilikuwa shida.
Mm.
Yani ilikuwa iko more political kulikoni kitaalamu.
Kama ya kukomoa. Yeah. Ilikuwa siasa zaidi. Ndio.
Unanielewa? Na kwa vile Yanga na wenyewe walikuwa wanakwenda kuitransform club yao na taratibu zilikuwa zimekwisha anza, wakaamini kwamba huyu mtu anaweza akaja kutusaidia, na kwa sababu ilikuwa ni political move ya mpira, wakaamua tukimchukua Simba wata lega lega, lakini Simba wakamweka Barbara, bado wakaendelea kuwa smart. Lakini wao pia namna anavyoondoka inanipa jibu lile lile kwamba huyu mtu walichokitegemea hata wao sicho walichokipata.
Hata mazingira ambayo sio.
Na hii inaweza ikatokea kwa sababu sisi bado kuna maeneo bado tuna kaushamba fulani hivi, hasa huku kwenye mpira ambako mimi nahudumu kwa muda mrefu. Baby mama ukija hapa wewe mjanja mjanja, una suti, visuti suti vyako, una Vingereza vingi, bado watu wanaweza kukuona kwamba bana huyu
Wanatetema kama mayele.
Nundo mwenyewe huyo.
anatoka South Africa, una briefcase, ukiongea kidogo umetia Vingereza vinne, unaona huyu.
Ni kweli.
Iko mambo hapa.
Na CV, na ile CV nayo.
Kumbukeni ni nchi hii, yes, na hiyo CV ya huko. Kumbukeni ni nchi hii ambayo imewahi kuwa na makamu mwenyekiti wa chama cha mpira lakini sio Mtanzania.
Inatisha kidogo.
Yaani alikuja hapa akaleta brabra na Vingereza vingi kutoka Kenya, watu wakaona sasa tunachelewa, mtu huyu hapa.
Tumepata huyu hapa.
Unanielewa?
Kwa Dudumizi kwa ufupi, Senzo tumepigwa.
Wakamchukua. Kumbukeni juzi tu. Juzi juzi tu nchi hii imetoa kocha ambaye amechukua kikombe, halafu kumbe hana vyeti.
Senzo tumepigwa.
Ana passport ya Uingereza, unanielewa? Alikuwa akazaliwa Zanzibar, passport ya Uingereza, akikwambia nimesoma sehemu fulani, unabana kocha huyu hapa. Unatuchelewesha.
Kumbe tumepigwa.
Vingereza vingi.
Vingereza fulani hivi, huwezi kuna. Lakini kumbe tunapigwa. Unanielewa? Mimi nachoweza kusema, badala ya Senzo kutusaidia sisi, sisi tumemsaidia sana Senzo.
Kivipi?
Amepata vikombe 4 akiwa Young Africa, amepata vikombe 2 akiwa Simba Sports, CV yake imeongezeka.
Imeongezeka.
Imekuwa.
Amefanya kazi nje ya nchi, mbali na nyumbani. Kesho akienda kugombea kitu chochote nyumbani kwao, akiwaambia nilikuwa Yanga nikapata vikombe hivi, nilikuwa Simba nikapata vikombe hivi, na kwa sababu kuna baadhi ya vitu amekuta vikiwa vinaendelea kutengenezwa na yeye akawa akatumbukiamo vile transformation ikamkuta humo humo, akikwambia na mimi nilihusika, hata hauwezi kumkatalia. Lakini sisi huku tunaojua, tunajua hiki alikuta kinafanywa, yeye alikifanya nini? Yaani nini ambacho tunaweza kusema hiki tulimchukua mtaalamu kutoka South Africa akaja akakitengeneza akatuashia tukifuata. Hiko ni nini?
Kwa ufupi Senzo tumepigwa. Najua tu migame ya Simba na Yanga ikoje. Kala kwa Simba wewe. Atasanuka.
Ngoja niondoke.
Kacheza siasa.
Mimi nimetoa hii changamoto kwa wengine, sio kwa chuki. Senzo is one of my best friends. Nimekaa naye masaa karibia mawili au matatu tunazungumza.
Basi.
Ndio.
Lakini nimejifunza vitu vingi na nikaja kujua kwamba yani hata kama tusingekuwa naye yeye, tungempata Mtanzania kama yeye na tungebaki hapa hapa, kwa sababu anatuacha kama alivyotukuta.
Hatari kabisa. Tuache kama tumepigwa.
Alivyotukuta.